Mheshimiwa Rais alielekeza siku akiweka jiwe la msingi uweze kuisha kabla ya muda uliokuwa umepangwa, kwa sababu tunafahamu sasa hivi Dodoma wageni wanaokuja wengi wanatoka hata nje za nchi, lakini lazima watume mikoa mingine aidha Arusha au Dar es Salaam ndio waje Dodoma. Kwa hiyo wengi wangetamani sana kuanza kuutumia uwanja huu utakapoisha, na sisi tumekuwa tukitaka sana mataifa, balozi na watu wengine wahamie, lakini wengi moja ya sababu yao ni uwepo wa uwanja wa ndege wa kimataifa. Kwa hiyo wale ambao wenzetu wamepata kazi wajue hiyo matamanio ya serikali ni nini, kuanzia viongozi wakubwa mpaka sisi ngazi yetu ya mkoa. Lakini nimpongeze sana Rais, kama tulivyosikia na loti mbili kwenye huu mradi, lakini loti ya kwanza inagharimu shilingi za Kitanzania bilioni 165 na loti ya pili ambayo inategemea kuanza hivi karibuni, mikataba ilisainiana mwezi wa 11 2022, yenyewe imegharimu shilingi za Kitanzania bilioni 199. Fedha hizo ni nyingi sana kuamua kuzitoa kwenye mkoa wetu wa Dodoma, lakini zitaongeza thamani sana ya mkoa wa Dodoma kuwa na kiwanja cha ndege cha kimataifa ambacho ndege zitatua usiku na mchana. Mheshimiwa Rais, lakini nitoe wito sasa sisi ambao tumepewa dhamana, kandarasi na mshauri mwelekezi, tufanye kazi hiyo usiku na mchana ili tuweze kumaliza kwa wakati. Na nilikuwa naambia wenzetu wa China, bahati nzuri kampuni zote mbili zimepata hapa ni za kwao. Tunategemea wafanye kazi kama wanavyofanya kwao. Kama tunasikia wanafanya usiku na mchana, basi na kwetu wafanye usiku na mchana, ili angalau tuone ile dhana ya kuwapa wageni thamani yake ni nini, ili wafanye kazi hiyo kwa haraka, lakini kwa utaalamu wao wote, hasa hii fezi ya pili ambayo tumeambiwa kimkataba inatakiwa ishe mwezi wa 10 mwaka Oktoba 2025. Kwetu ni mbali, tunatamani wafanye mapema zaidi ili mradi huo wa majengo uishe haraka na uwanja huu uanze kuingia kwenye matumizi na wananchi waweze kuutumia. Kwa sababu sisi tunajua madarasa yetu tunajenga kwa milioni 20, hata kama itazidi sana wakilalamika na nini, sidhani kama itazidi 25. Lakini vituo vya afya mmejua kwa tumejenga kwa milioni 500 kwa force account. Sasa hata akiwa mkandarasi hatutegemei ipande ikafika bilioni ikafika wapi. Tunajua naye atapandisha apate faida yake, lakini hiyo ni reasonable. Hiyo nitoe tahadhari, maana sisi tukaletewa tena unasikia kituo cha afya milioni 800. Sasa huyo mtu unampa 800, sisi tunaona faida turudi na kwenye force account. Kwa hiyo ipande reasonable amount ambayo unasema huyu kama mfanyabiashara naye ni sehemu yake ya faida, kwa sababu tumetumia mkandarasi. Hiyo nitoe tahadhari ili isije sasa vitu waka exaggerate ikaonekana tungepata vituo viwili badala ya kimoja, lakini hela imeenda kwa mtu mmoja tu kwa sababu amepewa tenda. Hilo nitoe tahadhari, lakini vinginevyo kama mmefikia hatua hiyo, na ndio matamanio yetu, tuanze kuona hiyo miradi inaenda, barabara inakamilika na miradi ile imekamilika, ili wasije wakaondoka tunaanza kuhangaishana tena na hamna wa kumuuliza huko nyuma. Lakini vinginevyo tumetembelea hii barabara, tumefurahi kuwa maendeleo ni mazuri, kwa maana kuwa kwanza tumeshuhudia makalvati au tumeambiwa madaraja madogo kwa lugha ya Kiswahili yanaendelea ambayo yamekamilika, na tumeona sehemu moja ambayo itahitaji daraja dogo lakini la kimkakati zaidi, lile halijaanza. Lakini kitu ambacho tumehakikishiwa ni kwamba si sehemu ya kuchelewesha mradi, bado mradi utaenda kwa wakati, na leo tunawapongeza kwa sababu angalau mmefika asilimia hiyo 1% juu ya plan, japo ni ndogo, lakini ni hatua kuwa mko ndani ya muda. Kwetu hilo ni jambo la muhimu sana, na tuendelee kusisitiza hiki mnachokifanya ndicho kiendelee, kwa sababu tunatamani miradi ishe kwa wakati. Na mnafahamu barabara hii ambavyo inangojewa sana kwa shauku na Wanadodoma, lakini na Watanzania nafikiri wengi, kwa sababu sasa hivi foleni kwenye mji wa Dodoma ni kubwa hapa le mjini, na ukipita muda mwingi unakutana na maroli makubwa ambayo barabara hii ndio utatuzi wake. Mheshimiwa Rais ameona mbali, akaamua katika vipaumbele vyake vya miradi mingi na hii barabara ipe kipaumbele ili kufanya Dodoma uwe mji ambao una nafasi. Tunaendelea kupokea wageni wengi, lakini ukienda mji wa Mtumba ni foleni sasa hivi, ukipita njia ya Singida ni foleni ya maroli. Kwa hiyo hao wenzetu wanaojenga wajue kabisa kama taifa, lakini sisi kama mkoa tunasubiri kwa shauku sana barabara hizi ili watu waendelee kupita kwa haraka na mji uondoe Ule kujaa na kusongamana, tuondoe ule msongamano wa magari mjini. Lakini ukiziona hizi barabara, niwapongeze, zinafurahisha, naamini zikiisha kabisa basi zitakuwa na ubora uliokusudiwa. Lakini kikubwa nimeambiwa barabara za namna hii nchini hakuna nyingine, Afrika Mashariki na Kati hakuna nyingine, Afrika ya Kati na Kusini ndio kuna barabara ya namna hii moja, nayo ni nchi ya South Africa. Kwa hiyo ukiona hilo unaona dhamira ya Mheshimiwa Rais kuamua kweli kufanya uwekezaji wa miundombinu ya kisasa kwenye jiji la Dodoma na kuifanya Dodoma iendelee kuwa fahari ya Watanzania wote kwa sababu ndio makao makuu ya kwao. Hilo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, na sisi wana Dodoma kwa kweli tunajivunia sana uwepo wake, lakini na utashi huo ambao ameonyesha kwetu wananchi wa Dodoma, na niwakaribisha Watanzania wengine kutembelea miradi kama hii, ni utalii tosha. Sababu hupati mahali pengine pa nchi yetu. Kwa maana ya vipande viwili, kila kimoja tukihesabu peke yake ni vipande vitatu, lakini kizuri ni kwamba tumetembelea kwa undani na tumeifahamu miradi kwa undani. Lakini niendelee kupongeza wote TANROADS, wasimamizi na wakandarasi na wote ambao wanaendelea na kazi. Lakini zaidi nimpongeze aliyefungua pochi hadi mambo haya yakaendelea kutokea. Kwa kweli Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tunampongeza sana. Hatuna sifa za kumsema kuwa ni jasiri, ana uwezo, ana maamuzi, ana thubutu, ana utashi na kila kitu ambacho ungeweza kukisema kwa kiongozi ambaye ungetamani kuwa naye. Nilimsikia mwenyewe akisema jana au juzi kwenye hotuba, anasema nilipokuwa nakabidhiwa nchi nikasema haya mavipande ya reli nitayamalizaje? Haya nitayamalizaje? Lakini katika mazingira na sisi labda mtu asiyotarajia, miradi yote inaendelea na hakuna uliosimama. Hicho ni kitu cha kumshukuru sana na kumpongeza, kwa sababu wakati fulani ile njozi kama sio yako unaweza ukashindwa kujua huyo aliyekuwa ameianza anaipeleka wapi. Lakini Mheshimiwa Rais huenda kwa sababu alikuwa ni sehemu ya serikali ile iliyoanza, kwa hiyo ndio maana ameweza kujua mipango ilikuwa inaelekea wapi naye ameiendeleza kwa ukamilifu wake. Lakini kizuri zaidi ni kama vile ameiendeleza hata kwa kasi kubwa zaidi. Sasa sisi ambao tumepewa dhamana ya kufanya kazi hizi, wakandarasi, wahandisi, washauri, lazima tufahamu hizo njozi za serikali, za kiongozi wetu na matamanio tulionayo. Kwanza ni ubora wa miradi yenyewe, lakini pili ni muda wa kukamilisha miradi yenyewe, lakini pia tatu ni mahusiano na jamii inayotuzunguka. Nimepongeza mradi huu wa barabara ya mzunguko kwa sababu nimeona pia tuna fedha tumetenga kwa ajili ya mahusiano na jamii au CSR tunasema kwa Kigogo. Nimpongeza sana, lakini kama nilivyosisitiza miradi ile ianze. Lakini jingine ni kwamba sisi tunataka miradi ishe kwa muda na tuna mida yetu ni muhimu. Nafahamu serikali hii inayosimamiwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi wana ilani ya Chama cha Mapinduzi. Katika ilani yao ya Chama cha Mapinduzi ile ya 2025, miradi mingi inatakiwa ishe 24 au 25 mapema kabla ya mwezi Juni. Na hiyo ni kimkakati, si kwa bahati mbaya. Sasa kama wao ndio wenye ilani, wanaoituma serikali, wanaotuelekeza, wanaosema tutangaze tenda, wanaosema wakandarasi, lazima sisi wote tunaofanya kazi chini yao tujue hiyo dhamira ya serikali. Hatutamani sana tunaanza vizuri, tunafika mahali tunaanza kutoa sababu nyingi ambazo hazina msingi, kwa sababu sisi tuko kwa ajili ya kutatua matatizo. Kwa hiyo kunapokuwa na changamoto kwenye miradi zitatueni, lakini zisipelekee kuongeza muda wa mradi. Sana sana tungetamani kila mtu afanye kazi kuenda hata apunguze hata muda wa mradi. Kama unaisha 25 urudishe, fanya usiku na mchana uishe 24. Na nyewe mmetuambia mnafanya usiku na mchana. Tutavizia, tutakuja siku moja kukagua usiku ili tuone huo muda wa usiku mnafanya kipande gani, ili tuthibitishe kile mnachokisema. Mimi kama mnafanya usiku nafurahi, kwa sababu nataka kuambia wenzenu, tunapoweka kampuni za kigeni tunasema wenzetu tunavyosikia wanafanya kazi usiku na mchana, wachoki na nini. Sasa tuyaone haya mambo hapa mnayafanya, tusije tukaishia tu kuyasikia na nyie tayari mmekuja Tanzania. Hebu tuthibitishe kile tunachokisikia. Watu wanafanya kazi usiku na mchana, kazi inaenda. Hii asilimia ndio iko nyuma, tunasema tuifiliaje, lakini sio tu kuifilia hiyo, pamoja na kuongeza, tuwe mbele ya mradi, sio nyuma ya mradi. Tukute mmesema tuko mbele ya asilimia 10 ya muda uliotarajiwa. Hapo kwetu tutaona kama kuna tija Ya kutaka huu utaalamu toka nje, lakini na ujuzi toka nje. Lakini vinginevyo nimefurahi hata kujengwa hapa, naona kuna matanki ya mradi ambayo sasa hivi yatatumika kwa ajili ya maji ya kwenye barabara, lakini tunajua baada ya hapo yataachwa tena kwa ajili ya matumizi wananchi, na hii ni nje ya ile CSR. Kwa hiyo sisi tunaona tija, na nimefurahi kuwa hata ile kambi yenu imejengwa kwa ubora, na tunajua baada ya kutoka nyie mtatuachia. Sasa nitoe rai kwa wakandarasi wengine wanapojenga vitu hivi waviweke kwa ubora wake ili vije baadaye vidumu, kwa sababu sisi tunahesabu kuwa ni sehemu ya vitu ambavyo vitabaki kutumika na jamii na Watanzania. Vinginevyo tulipokuwa kwenye miradi yote nimetoa maelekezo mbalimbali, yazingatieni. Airport tumetoa maelekezo yake, barabara ya mzunguko wa kwanza tumetoa maelekezo yake, na tumeeleza ubora wa barabara hii, umuhimu wa barabara hii na sifa ya barabara hii kwa Watanzania. Sisi kama Watanzania na kama Wanadodoma kwa kweli tunajivunia barabara hii kuwepo katika nchi yetu kama kati ya nchi chache ambazo barabara za namna hii za mzunguko zipo na kwa ukubwa huu na kwa ubora huu. Wenzetu, endeleeni kufanya kazi, tuwakilisheni vizuri, tunaona mnaenda vizuri, lakini nendeni vizuri zaidi, sababu bado mna uwezo wa kufanya zaidi. Na sisi tutaendelea na ziara hizi za kuja kukagua, leo sio mwisho, ili kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais, sisi ametupa dhamana hiyo tu ya kumsaidia kusimamia hela ambayo ameileta. Tutaendelea kuja ili vitu viende kama vilivyotarajiwa.